Including 2017 after election nullification, ukakataza Raila asiende kwa debe. Umemislead Raila mpaka amekufa. Saa hii Orengo, you are now misleading young people. Mtu kama Sifuna hawezi tumia akili aone Orengo has gained nothing in his political journey if not sympathy votes zenye anapatanga Siaya. James Orengo has got nothing to do with the better leadership of this country. James Orengo will always mislead these young people who are following him. Mimi acha niambie Edwin Sifuna, Babu Owino, wachaneni na huyu mzee anaitwa James Orengo. Orengo retire na kina Anyang' Nyong'o. Orengo retire na kina Oburu Odinga. Orengo pumuzika. Wacha hawa wakina Babu, wacha wakina Sifuna wasonge mbele. Mimi napinga Sifuna sio kwa sababu Sifuna ni mbaya. Ninapinga Sifuna kwa sababu amekataa kutumia akili yake, anatumia akili za watu wengine. Na tunaona hao watu ambao Sifuna anatumia akili zao, wao wenyewe walishindwa kujisaidia. Je, watasaidia Sifuna? Orengo atasaidia nini Sifuna? One of the corrupt governors in Kenya ni James Orengo. James Orengo ndio governor ambaye alinunua kiti na 1 million Kenya shillings. Mnasema Gladys Wanga amechimba choo na 500,000. Mtu kiti moja 1 million. Hiyo ni Siaya County. Huyu Orengo anakuambia kwamba yeye anaweza komboa Kenya. Aje? Hawa ndio watu ambao wamefikisha Kenya mahali iko, and Kenya is suffering because wale viongozi ambao walitangulia kule mbele walikosa kuweka mikakati thabiti ambayo ingesukuma maendeleo ya nchi yetu. Mimi nasema kwamba kama gavana ni mzee, mzee wa kwanza ni James Aggrey Orengo nyumbani. Na unajua Siaya County, muache ujinga hii. Kama kuna county ambayo iko na ujinga sana ni Siaya County. Because ukiangalia average ya age between senator and governor, Siaya ni inaongoza. Senator ako 85 years, governor ako 82 years. Hakuna kaunti ingine kama hiyo Kenya. Badilisheni hiyo mwenendo. Leteni wale watu young people ambao watajua ya kwamba nataka nijenge barabara leo, nitembelee kesho. Orengo haoni maana ya kujenga barabara. Haoni maana ya kujenga hospitali. Anajua barabara nikijenga sana and I will dying in the next 10 years. Haina maana. That is why Orengo is constructing a mortuary instead of a hospital. Therefore, to avoid hawa wazee to become governors, we are going to go far. Hapa Nairobi, tuko na governor hapa Nairobi anaitwa Johnson Sakaja.
Failure.
That guy ndio hakuna governor Nairobi amefanya kazi yenye Sakaja anafanya. Enda town center, fika CBD, angalia vile CBD sahii ni safi. And that is why mimi naambia watu, hata ukitaka governor, angalia hii young generation. Governor Sakaja anafanya kazi mzuri, CBD iko clean, and anybody who wants to become the governor of Nairobi, Sakaja ameset pace ile kali sana. Wewe kama unataka kuwa governor Nairobi, wewe ni mbunge, rudia tu ubunge kwako. Na nimeona watu ambao wanataka ugavana Nairobi, most of them they are MPs. Kaa kwako. Ile kazi Sakaja anafanya, usafi hata huku, angalia hapa asubuhi, barabara ni safi, zinafagiliwa. Maji iko supplied vizuri.
Wapi?
Tupatie Johnson Arthur Sakaja nafasi akienda second term, venye town inakaa hivyo ndio sehemu zingine za huku nje zitakaa.
Unapinga babu?
Mambo ya kutuambia ati unataka utuletee gavana mwingine, sijui anajua kusoma, sijui anajua kufanya nini, that is not a qualification.
Unapinga babu?
A qualification, show us what you have done and let Sakaja show us what he has done, then we shall compare. Thank you.
Unapinga babu?